Shwari mwanangu.
Kama kawa kinyonge sana mzee.
Kama kawa. Football mzee. Football, football.
Mmekosea wapi?
Mzee, yani nadhani inakuja tu mwishoni kwamba kuna moments. Sawa. Ila timu iko vizuri. Tumeifuatilia timu tangu tumecheza na Azam. Tumekuja hapa tukacheza na Singida. Ukiangalia ule mzunguko wa kwanza mpaka sasa hivi timu iko vizuri sana. Yaani wachezaji wako na ile togetherness, unajua ile kwamba ukiangalia from the backline mtu anaumia lile goli lilivyoingia. Ushasoma. Kwa hiyo leo tu unaweza ukasema kwamba yani kuna zile key moments wenzetu labda wako faster zaidi, wana decisions fulani hivi ambazo wakifanya
Quality imeamua.
unaweza ukasema quality imeamua mwisho wa siku, lakini ukiangalia kwamba wachezaji wanajituma vipi, wachezaji wetu wako vizuri. Yaani nilikuwa na wasiwasi labda kuna wachezaji wengine ambao let's say kwenye dirisha dogo tulikuwa tunaogopa labda wakawa wameenda upande fulani, lakini wachezaji ukiwaangalia wachezaji wetu very professional, yani very professional. Ukicheki backline, ukimcheki Lanso alivyojituma, you can't believe it. Ukicheki stopper namba 27 alivyojituma, you can't believe it kaka. Ukiangalia jinsi Juma Shevuni inavyomuuma kwamba backline haiko vizuri, yani unajua kabisa kwamba hawa wachezaji wako vizuri. Ukimcheki performance ya Mpanki leo bro, yani timu iko vizuri.
Sasa kilichofanya mpaka mkapoteza kwa idadi kubwa kitu gani?
Of course kama ulivyosema kwamba quality, kuna zile moments ambazo zinaamua kaka, yani zinaamua kwamba ukiwa stretched upande huku, Israel Mwenda yuko upande wa kule, inaamua kaka, yani kwamba speed yake, yani unaangalia kwamba kuna moment ilipigwa, yani mpira ulitoka from the 55 yard kwenda upande wa pili, mchezaji anapokea, sio shughuli ndogo kaka, yani hiyo physique.
Tuta mbili kwako kuna neno neno au clear kabisa zilikuwa
Tuta la pili liko clear, tuta la kwanza very soft kaka, afu ukikumbuka ni goli la pili very very soft, limezidi kututoa mchezoni.
ambao limezidi kuwatoa mchezoni.
Yani ile tuta la pili kama bodi yetu ya ligi ikiangalia vizuri, yani unakuta kwamba labda huyu refa anakuwa na pressure kwamba timu kubwa ipo uwanjani, ushansoma, anatoa very very soft penalty kaka, very very soft. Yani katika ligi nyingine ambazo unaangalia kabisa kwamba intensity ya mpira inatakiwa iwe kubwa, that's not a foul kaka, it's not a foul hata kidogo mzee. Kwa hiyo yani kwenye matuta, ile tuta la pili very clear, ile tuta la kwanza ambalo linatutoa vijana wetu kwenye mchezo, yani very soft.
Zile offside kwa upande wenu clear offside au ndo mwamuzi naye kaamua kuwanyonga?
Kwenye upande wa offside mimi nilikuwa upande ambao siwezi kuona, kwa hiyo siwezi kudanganya. Labda niende nikarudie, lakini hilo jambo nalo lipo. Unaona bwana, hilo jambo nalo lipo kwenye timu ambazo ziko kwenye mid tier na hizi za chini. Of course kuna haja ya kureview marefari kusema kweli, yani kuna haja ya kureview. Mimi nitaenda kuangalia, lakini kuna haja ya kureview kwamba kuna hizi timu kubwa ambayo ukiangalia wamejaza uwanja, sisi wa nani mashabiki wa timu ndogo tuko wachache, obviously makelele ambayo yanaenda kwa marefa.
Kuna asili yako wewe bwana, hem tuambie asili yako kiukweli ukweli.
Kaka, mimi ni KMC asili, mimi ninakaa Mbezi Juu, ninafanya kazi Masaki, yani hapa ndo nyumbani kwangu mimi.
KMC asili?
Sina sababu ya kuenda timu yoyote nyingine. Labda nikwambie timu yangu ya pili nyingine ni Mbeya City. Mimi ni Mnyakyusa brother.
Eh bwana, kila la heri.
Haina noma kaka.
Poa poa.
Poa poa.